Karibu kwenye kipindi cha Bongo Buzz, mpenzi mtazamaji, mwanafamilia wa Bongo Buzz. Kama kawaida, Bongo Buzz tunakuletea trending stories na utakuwa na mimi your host Emiliana. Unaweza ukanipata kwenye social media, Instagram hasa hasa kwa jina ts_Emilove. Vile vile Bongo Buzz unatupata kwenye TikTok, Facebook, Instagram kwa jina EXL Media TZ na YouTube kwa jina EXL_media. Don't go far, tuende kwenye break fupi, alafu tutarudi na orodha yote ya stories za wiki hii. Welcome back, karibu tena mpenzi mtazamaji wa Bongo Buzz. Sasa stories za wiki hii ni kama zifuatavyo. Ya kwanza kabisa ni maneno ya mdogo wa Martha Mwaipaja ambaye ni mwimbaji wa mziki wa Injili, na pia vile vile tutaongelea kuhusiana na performance ya Diamond Platnumz ya Morocco. Kama kawaida he's killing it. Alafu pia tutamwongelea kuhusiana na interview ya Vanessa Mdee aliyoifanya after years, I think miaka miwili hivi, interview yake recently ndio hiyo. Alafu pia vile vile tutaongelea kuhusiana na accolades za mtoto wa Joh Makini. Alafu international news tutaongelea kuhusiana na relationship ya Chloe Bailey na Burna Boy. Alafu pia tutaongelea kuhusiana na mtoto wa Jose Chameleone. Tuende kwenye break fupi, alafu tutaanza na Bongo News then international news. Okay, karibu tena mwanafamilia wa Bongo Buzz. Sasa story ya kwanza kabisa leo nayokuletea inamhusu mdogo wa Martha Mwaipaja. Kama tunavyojua Martha Mwaipaja ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, unajua, na amekuwa known yani kama one of the great au icons wa mziki wa Injili hapa Tanzania. Sasa ana mdogo wake ambaye anaitwa Beatrice Mwaipaja ambaye ame trend hivi recently social media baada ya kuonekana kwamba alikuwa anatoa ushuhuda na kusema kwamba dada yake amsupport mama yake au yani kama amewatenga fulani hivi amewabanda, yani kuna vitu ambavyo havifanyi kama mtoto. Unajua kama Martha Mwaipaja tayari tunajua kama ana mafanikio yake aina fulani, unajua one way or another, chochote ambacho kitakachotokea lazima aweze akamsupport mama yake kama mama yake hayupo kwenye situation nzuri ya kimaisha. Sasa baada ya Beatrice kuongea hivyo social media, Martha yeye ameijibu kwa kupost picha yake social media na kuandika na kuweka nyimbo yake ya siwezi kujibu, unajua kuonesha kwamba bana kitu chochote ambacho kinaendelea social media mimi siwezi nikajibu. Na obviously lazima kuwe kuna maneno kutoka kwa mashabiki kwamba kila mtu ana la kwake la kuongea. Sasa inazua maswali kama yafuatayo, okay? Kwanza kabisa, kwa nini huyo mdogo wake apeleke hivi vitu social media, unajua? Na ile video inaonekana kama amerekodiwa, sio kama yeye mwenyewe alikuwa anairekodi. Sasa amerekodiwa bila kujua au alifanya makusudi kwa, unajua, yani alirekodiwa, alimuomba mtu amrekodi, sorry. Alafu pia swali la pili linalozuka ni kwamba nini ambacho kimetokea ambacho kinampelekea mpaka Martha Mwaipaja kuto kumtekea mama yake mzazi, unajua mama yake aliyemzaa, mama aliyemfanya Martha Mwaipaja kuwa Martha Mwaipaja, unajua. Alafu unajua maswali kama hayo, na watu wengi sana social media wamekuwa wakiongea kwamba mdogo wake amepata hata muda wa kuongea kwa sababu dada yake ni famous. Ila ingewezekana labda Martha Mwaipaja alikuwa hajulikani, labda hana hela, yani hana mafanikio, asingeweza kuleta points kama hizo. Sasa obviously hapa inazua maswali. Okay. So la kwanza ni kwamba mdogo wake alirekodiwa au vipi? I feel like yani kwamba hiyo video mpaka imekuja kuwepo social media, in a way yule mdogo wake pia amechangia, kwa sababu wewe unajua kabisa dada yako anajulikana, unajua, na unatoa ushuhuda publicly, na kama unajua hicho kitu sio kitu kizuri, lazima watu watakirekodi for the sake ya content na mambo kama hayo na kuweka news huko nje, unajua. Na kama dada yako uliongea naye nyuma ya pazia bila watu kujua kwamba nataka umjali mama, nataka umsaidie mama na mambo kama hayo, ila hamna yeye alichokifanya, wewe unahisi kuongea mbele za watu itabadilisha chochote? Unajua kama mtu hataki kujali, hataki tu, yani there is nothing that you can do about it, unajua. Inazua maswali kama hayo. Na pia kwa upande wa Martha Mwaipaja, yani nini kiliendelea? Na ukiangalia tayari ule ni mtu wa Injili, obviously ana preach upendo, unajua ana preach kupendana, ana preach mambo kama hayo. Yani yeye ni mtu ambaye she's always doing good na kwenye macho ya watu, kwa sababu anafanya Injili, na obviously Injili is associated na roho nzuri na mambo kama hayo. Kwa hiyo wewe mtu ambaye una preach Injili, watu kuwa na upendo na mambo kama hayo, kwa nini wewe uonyeshe upendo kwa familia yako? Na kama wamekukosea, forgiveness, unajua, na wewe tayari mtu ambaye unaelewa kama wewe mtu Wa Mungu, unaelewa kama Mungu anataka watu tusameane na mambo kama hayo. Nini ambacho mama yako amekifanya ambacho wewe huwezi ukamsamehe mpaka huplay part ya kumsaidia, you know? Kwa hiyo maswali kama haya lazima aje, mpenzi mtazamaji, wewe unahisije? Na watu wengi sana kwenye comments wamekuwa wakiongea kama labda mnapata hata nanili nini kuongea kitu kama hicho, kwa sababu Martha Mwaipaja ni ana hela na tajiri, ndio maana inawezekana labda huyo mdogo mtu ameona kwa sababu dada yake ana success, anategemea kwamba success ya dada yake ni success yake pia, unajua eh? Na mama mtu tayari hajaongea, labda mama mtu kama labda angekuwa anajua kabisa mwanangu mimi hanijali, labda yeye angeenda social media kuongea kwamba mwanangu sisi tunahitaji msaada na mambo kama hayo, labda yeye mwenyewe yani angeongea kwa mdomo wake ndio ingeonekana kama labda hayo maneno yametoka kwa mama mtu, mpaka mdogo wake kuongea. What do you think? Unahisi labda kulikuwa kuna ugomvi ambao umetokea behind the scenes, labda wamegombana kiasi kama mama Martha Mwaipaja akasema bana, mimi sina siwasaidii nyie, mnaonekana hamna shukurani na mambo kama hayo, au unahisi tu hataki, yani ana hela, ana benefits, ana vitu ambavyo anaweza aka succeed at, au ana uwezo wa kusaidia familia yake, lakini kaamua tu kutokusaidia. Acha comment yako hapo chini mpenzi mtazamaji, kama kawaida. Okay, story nyingine nayokuletea leo inahusiana na performance ya Diamond Platnumz huko Morocco. Kama tunavyojua kulikuwa kuna CAF Awards ambazo zilikuwa zinafanyika huko Morocco, na Diamond Platnumz ilikuwa ni one of the celebrities au wasanii kutoka East Africa ambao waliweza kuperform huko Morocco. Sasa kwenye performance yake iliyofanyika huko Morocco, kaperform nyimbo yake ya Shu, Yope, lakini it wasn't giving Diamond vibes, unajua eh? Kwa sababu tunajua Diamond Platnumz akipanda on stage it's over. Yani hata kama ulikuwa umekaa kwenye kiti lazima unyanyuke, unajua, kwa sababu the beat is there, the vibe is there, mwenyewe ni performer, sound on point, unajua eh? Dance moves, kila kitu unajua keep on point. Lakini kwenye performance ya Morocco it felt kama it was a little bit down, the vibe was not vibing anymore. Na ukiangalia hata watu ambao walikuwa the audience, sorry, yeah, that's what I was saying, the audience, they were not hyping, unajua, yani walikuwa tu kama unajua, what do you think? Unahisi labda Diamond Platnumz hakulipwa sawa sawa kusema labda au atoe nguvu zake zote, au do you think ni energy kutoka kwa audience? Kwa sababu unajua pia muda mwingine msanii akiwa amepanda stejini, vibe la watu ambao wa mashabiki wanaomsikiliza likiwa hype, unajua na yeye mwenyewe anajua, oh, hawa watu wanani hype, subiri mimi nifanye kitu kizuri zaidi, unajua eh? Na ukiangalia pale tayari kulikuwa kuna watu kwenye hiyo audience, kulikuwa kuna watu wenye status tofauti na sisi ambao tunakuwa tunalipia tiketi kwenda unajua kushangilia kumwona Diamond Platnumz nini, kunakuwa kuna ile hype fulani. Sasa wale tayari yani ni kama kulikuwa kuna status fulani hivi, kwa hiyo yani hata kumchangamkia to that level haikuwepo kama ambavyo inabidi iwepo. Sasa what do you think? Unahisi labda Diamond Platnumz alikuwa I feel stage, kwa sababu kama tunavyojua kulikuwa kuna performance ya Furaha Festival ambayo ilikuwa imetokea kule Nairobi, Kenya, ambayo Diamond Platnumz hakufanya. Sasa do you think kwamba labda ile kitu imekuja ku affect mpaka performance ya saizi? What do you think? Kama kawaida, leave your comments down below. Okay, usiende mbali mpenzi mtazamaji, tuende kwenye break fupi, alafu tutarudi na stories za mtoto wa Joh Makini, then tutaongelea kuhusiana na interview ya Vanessa Mdee. Okay, karibu tena mwanafamilia wa Bongo Buzz. Sasa stories zingine za Bongo News zinazokuletea leo, ya kwanza kabisa inamuhusu mtoto wa Joh Makini. Kama tunavyojua Joh Makini, unajua mtu makini kabisa, nusu saa ya mshale, unajua eh? Kama tunavyojua he's one of the best rappers kutoka hapa Bongo, mistari yake imenyoka na mambo kama hayo. Lakini hivi recently hizi habari zimekuwa hazimuhusu yeye. Sasa hizi habari ninayokuletea leo inamuhusu mwanae, mtoto wake. Na December 13 aliweza kuchaguliwa kwenda kwenye mafunzo ya soka huko Manchester United Kingdoms, umeona eh? Na ni kwa sababu waliona kwamba ana potential, ndio maana wakamchagua aweze kwenda kule Manchester. Sasa unajua it's a very good thing kuona kwamba na sisi vipaji kutoka Tanzania na venyewe vinaonekana na sisi tunaonekana kwenye map kwamba tunaweza unajua tuna potential exactly. Na ukiangalia watu wengi sana wanakuwaga wana opportunities na mambo kama hayo, kuona kwamba opportunities zinakuja kwa watoto wadogo Tanzania, it says something. Na tuliona pia kwa mtoto wa Hamisa Mobetto na Juventus, unajua eh. Kwa hiyo it speaks volumes. Na watu wengi sana wamekuwa wakiuliza kwamba okay, sasa Joh Makini mtoto wake kachaguliwa, what about mtoto wa mtaani tu ambaye hana nanilia yoyote? Na Does it happen tu kwa celebrities? Kwa sababu mtoto wa Hamisa Mobetto, then saizi mtoto wa Joh Makini, na pia Joh Makini amesema hichi kitu yeye amekuwa akikifuatilia kwa muda mrefu sana. I don't think kwamba hichi kitu inatokana na status ya mtu au mambo kama hayo. I feel like ni ufuatiliaji, ni sehemu ambazo mtoto wako unampeleka, unajua ni sehemu gani ambayo unampeleka mtoto wako, anakutana na watu wa aina gani, unajua, na wewe unakutana na watu wa aina gani, connections gani ambazo unazipata. I feel like sidhani kama hichi kitu kinatokana na platform ya Joh Makini au labda unajua fame ya Joh Makini, kwa sababu wenyewe ndio wameamua kumchagua mtoto wa Joh Makini kwa sababu waliona kwamba ana potential. Na najua mimi kuna watoto wengi sana huko nje mitaani. Sasa watoto mitaani ambao unaonaga wanacheza mpira na mambo kama, unajua kabisa mimi sielewi mpira, lakini unajua kipaji unakiona, you see. Kwa hiyo you never know. Sasa kwenye matamasha au vitu kama hivyo, go, kwa sababu huwezi ukajua mtoto wako yeye anaweza akaibuka yuko vizuri kwenye kitu gani. Na pia kitu kimoja cha muhimu sana ambacho nimeona kwenye hii kitu ni kwamba mtu kama Joh Makini kuonesha wazazi wengine kwamba mimi ni mtu ambaye tayari nafanya mziki na ni mtu ambaye nimeamua kuchagua art, lakini at the same time kazi ambazo zinaweza zikamfaidisha mtoto sio tu udaktari, uloya, sijui nini, pia mpira, kipaji kinaweza kikamfikisha mtoto sehemu fulani. Sasa hizi mtoto wa Joh Makini yupo UK, huwezi ukajua labda mwakani mtoto wako naye pia anaweza akawa UK. So mpenzi mtazamaji, kama kawaida, leave your comment down below. Sasa story nyingine ya Bongo News ya moto moto nayokuletea leo inahusiana na interview ambayo ameifanya Vanessa Mdee. Unajua 2, 3 days ago kitu kama Vanessa Mdee aliojiwa na kuna vitu sana interesting alivyoongelea, unajua kwenye nani, na ilizua maswali mengi ikiwemo kwa sababu ameongelea kuhusiana na yeye kuacha mziki, ameongelea kuhusiana na yeye industry, unajua the dark side of the industry, nini ambacho kinatokea behind the scenes ya industry, unajua vitu kama hivyo, unajua. Sasa unajua imezua maswali kwa sababu ukiangalia Vanessa Mdee tayari she was a known artist, unajua kwenye mziki wa kidunia au secular music tuseme. She was known, unajua hamna mtu ambaye hamjui Vanessa Mdee. Yani she's an icon kwenye macho yetu, hata kama sawa kama kutokufanya mziki tena. Lakini hii interview imekuwa very interesting, unajua ameongelea kuhusiana na mahusiano yake ya Rotimi na Rotimi, ameongelea kuhusiana na yeye kutokufanya tena mziki wa kidunia, pia vile vile ameongelea kuhusiana na conference ambayo ataifanya na pia plans zake za mziki wa Injili, unajua kitu kama hicho. Sasa tukianza na relationship yake na Rotimi kwanza, aliongelea kwamba kwa sababu obviously kama tunavyojua Vanessa Mdee alikuwa kwenye mahusiano na Jux for almost 4 years, then wakajaga wakaachana. After that Jux aka move on na Mchina, then Vanessa Mdee she was silent, then tukaja kujua kwamba ame move on na Rotimi, engagement, watoto na mambo kama hayo. Na yeye anasema kwamba kipindi kile alikuwa in a state of mind ambayo ilikuwa ni mbaya sana, na ukiangalia kuna interview ambayo alifanywa na Millard Ayo, alisema kwamba mpaka kuna kipindi ili yeye alale she had to drink, unajua. Kwa hiyo wine ndo ilikuwa inamsudhi yeye, inapunguza stress au mawazo, ndo inamfanya yeye aweze kupata usingizi. Kwa hiyo state kama hiyo, unajua inaweza kapelekea mtu kuwa an alcoholic na mambo kama hayo. Sasa akaongelea kwamba she was in a very dark place, unajua. Na obviously kama tunavyojua breakup ya miaka 4 obviously lazima na yenyewe inaweza ikakupeleka, unajua, ukawa umechanganyikiwa fulani hivi. Lakini anasema kwamba alipokutanaga na Rotimi ni kama kuna certain type of peace ambayo aliipataga kwenye hayo mahusiano yake na Rotimi. Ndio maana ilimpelekea pia naye kufanya drastic change na kujua kwamba ni kitu gani ambacho yeye anaweza akaki sustain na kitu gani ambacho na kenye umuhimu kwenye maisha yake na kitu gani ambacho yeye hawezi tena akaendelea nacho. Na kitu ambacho yeye hawezi kuendelea nacho pia ikiwemo ni mziki. Aliachana kabisa na mziki wa Bongo Flava, then tukaona ndo hivyo yupo na Rotimi. Pretty much maisha yake mengi yalikuwa surrounded around Rotimi. Akasema kwamba alipokutana na Rotimi, Rotimi alimsaidia kupumzika, unajua. Na anasema kuna kipindi mamake alikuwa anamwambia kwamba Vanessa Mdee, inabidi upumzike mwanangu, unajua you're going too hard kwenye industry, inabidi upumzike na mambo kama hayo. Anambia bana mama, mimi nitakuja kupumzika ikifika muda wa kupumzika, lakini kwa saizi kuna vitu fulani ambavyo inabidi ni vi accomplish na nitavifanya. Lakini for some reason hakuweza hata kumsikiza mamake mzazi, ila alimsikiza Rotimi, unajua. Na anasema kwamba yani ilikuwa ni kama njia ya Mungu kumwambia kwamba bana, it's high time saizi wewe upumzike. Kuna vitu ambacho ilibidi ufanye umekifanya, Impact ambayo ilibidi uilete kwenye music industry umeileta, lakini now it's time for you to settle, now it's time for you to rest. Na pia amesema kwamba kilichopelekea yeye kuacha mziki, amesema pia mziki, music industry, it's very demonic. In her words, amesema kwamba music industry it's very demonic. Yani kuna mambo mengi sana yanaendelea huko ya nguvu za giza kwenye music industry, unajua eh? Na pia ameonyesha mfano, amesema kwamba kuna interview ambayo alifanyaga kwenye podcast yake ya Don't Call It a Podcast ambayo anaifanyaga na mume wake Rotimi. Alisema kwamba aliongeleaga kuhusiana na issue ya manager ambaye alikuwa anafanya vizuri sana kwenye mziki wa hapa Tanzania na akamfuataga Vanessa Mdee kipindi hicho, sasa ndo yupo kwenye secular music kama anavyosema, kama alivyosema ni akamfuata akasema, "You know what, nataka mimi unimanage na nimeona watu wengi sana ambao wamefanya nao kazi wanafanya vizuri kwenye music industry." Akamwambia, "Okay, fine, naweza nikakumanage, lakini kuna vitu inabidi vifanyike." Akaambia, "Vitu gani?" Akaambia, "Sisi hapa tunakuwa tuna kama matambiko tuseme, something kama hicho, lakini inahusiana na mambo ya giza, kwamba for me to manage you kuna vitu fulani inabidi ufanye, na sisi ndo tunaamini kwamba success yetu sisi ndo inatokana na huko." Vanessa Mdee akamuuliza kwamba, "Jamani, kwani nyie hammwamini Mungu?" Akasema, "Mungu tunamwamini, sawa sawa, lakini hiki ni kitu ambacho nini ni desturi yetu sisi, this is a cultural thing ambacho tunakifanyaga kwenye na nini." Na akasema unajua ndo ilimfungua macho kwamba okay, ni mziki labda sawa, watu wengine wanaweza kuchukulia kama ni kitu rahisi tu, lakini kuna way more deep things hapa behind the scenes. Na inaleta maswali kwamba ina maana this whole time Vanessa Mdee was faking it, unajua. Kwa hiyo alivyokuwa kwenye music industry, was she faking it? Yani ile alivyokuwa anacheka, unajua Vanessa Mdee, she's a very charming, unajua anapoongea ni mtu ambaye yani lazima akuvute kwanza, kwa sababu that is how charming she is. Na akasema kwamba so yani it means kwamba this whole career ambayo alifanyaga ya mziki for almost, I think for almost 10 years, kama 9 8 hivi, for almost 10 years, was she faking it? Unajua, kwa hiyo ile ilikuwa so reality. Ile Vanessa Mdee ambayo tulikuwa tunamuona alikuwa sio Vanessa Mdee ambaye watu wengi walikuwa wanamuona, unajua. Kwa hiyo inaleta maswali kama hayo, na pia kuna wasanii wengi sana ambao tunaona pia wanafanya mziki wa secular music, Nandy, Zuchu, unajua Phina, Abby Chams, so na wenyewe success ambazo wanazipata je, zinatokana na mambo hayo tena ya kishirikina huko nyuma ya pazia, unajua, kwa sababu it only takes too much, mtu utafake mpaka huwezi ukafake tena. So yeah, inazua maswali kama hayo, na pia Vanessa Mdee change yake imekuwa very drastic, yani imekuwa very drastic na kuonyesha kwamba mtu ametoka kwenye nanili in a span of 4 years tayari kashakuwa mama, kawa mama, unajua ameacha mziki, anafanya injili, unajua sasa hivi tena kuna conference tena anataka kufanya, amesema itafanyika June mwaka 2025, wana host ambayo itafanyika wanawake kutoka nchi yoyote ambaye anataka kumsikiliza Mungu au kumjua Mungu au mambo kama hayo. Kwa hiyo it kind of feels, unajua, maybe it's just my opinion, it feels like it was so fast. In a way sawa, it's nice, lakini kuna kama ka underlining fakeness fulani hivi ambako kanaonekana. What do you think? Unajua labda mimi ni opinion yangu jamani, so don't go kill me in the comments, lakini yeah, that's just my opinion. Kama kawaida, acha your comment down below, mpenzi mtazamaji. What do you think Vanessa Mdee is going through sasa hivi, you know? Okay, mpenzi mtazamaji, kama kawaida, leave your comments down below. What do you think is going on with Vanessa Mdee? Do you think labda ni phase tu, katoka kwenye injili, kaja kwenye, you know, katoka kwenye secular music, kaja kwenye injili? Is she gonna go back to secular music? What do you think? Acha comment yako hapo chini. Tuenda kwenye break fupi, mpenzi mtazamaji, alafu tutarudi with more international news, tukianza na story ya Burna Boy na Chloe Bailey. Okay. Karibu tena, welcome back mwanafamilia wa Bongo Buzz. Sasa story ya kwanza kabisa nayokuletea leo inamhusu Burna Boy na Chloe Bailey. Watu wengi tunajua, unajua kutoka kwenye bara la Afrika, Nigeria, Burna Boy, the African giant, unajua eh? Sura person. Anyway, whatever. Lakini Burna Boy na Chloe Bailey wamekuwa wana trend social media. Chloe Bailey ameonekana yuko Lagos, Nigeria, alafu she was spotted kwenye Lamborghini kama sio Ferrari. Unajua mimi sio mjuaji kwenye mambo ya magari, lakini that car looks expensive. Unajua something expensive unakiona tu. Yupo kwenye ndinga na Burna Boy ameshika maua na mambo kama hayo, unajua eh.
Looks like something romantic. Pia wakaonekana wapo club, unajua they were just having fun and stuff with babe, unajua. Sasa imeleta maswali kwamba does Chloe Bailey na Burna Boy date? Kwa wale ambao hawamjui Chloe Bailey, first of all, she's an actress. She's a singer, she plays ana produce nyimbo zake nyingi sana, unajua eh? Pia she's gorgeous, ana bamba clat kwa maneno ya Harmonize. Ana bamba clat kama lote, na ni mwanamke mzuri pia ukiangalia, na she's very talented. Kama tunavyojua Burna Boy alikuwa kwenye mahusiano na Stefflon Don, na kulikuwa kuna drama nyingi nyingi ambazo zilikuwa zinatokea hapa katikati, wakaachana wakarudiana, all that kind of stuff. Na Stefflon Don anasema yeah, anahisi kama Burna Boy alikuwa ni the love of her life. Anyways, I don't think so, but hey. Na hivi recently alivyoonekana na Chloe Bailey amekuwa akizua maneno kwamba those two are dating. Na that's what I feel like. Unajua mpaka mmepewa maua, unajua mpo kwenye gari au labda kuna music video, kwa sababu nao wasanii hawaelewekagi, wanatupa hopes zetu alafu baada hapo tunakuja kuona kama ni music video. Lakini I feel like hii ni relationship pia imeendelea ambayo ni reality. Na Chloe Bailey alikuwa kwenye mahusiano na Ghana, wakatoa mpaka nyimbo, then wakaachana baada ya Ghana kumpa matukio. Then saizi tena tunamuona na Burna Boy. Na kwa mimi nilivyosikiza interview za Chloe Bailey au labda kumsikia akiwa anaongea na mambo kama hayo, it feels ni mwanamke ambaye anajua nini anachokitaka kwenye mahusiano. Naye anasemaga mara nyingi sana, anawaambiaga watu ambao wanadate kwamba you cheat I leave, unajua eh? Sipo kufuatilia mambo ya kijinga kijinga hapana. Tunavyojua Burna Boy alimchitigi Stefflon Don na I don't know, kuna this Jamaican artist ali cheat naye and alimcheat Stefflon Don na the girl. Sasa is it gonna last? Kwa sababu unajua tabia za cheaters bana hazijawahi kuondoka. Lazima wataboronga tu kwenye scenario fulani hivi. Sasa do you think kwamba hii relationship ita last au it's just a publicity stunt? Unajua eh? Labda naona kama na pia na nini Chloe Bailey ana type, kwa sababu ukiangalia Ghana na Burna Boy kama kuna resemblance, wote wana dread, wote dark skin guys, wote facial features kama zinaelekeana elekeana fulani hivi. Kwa hiyo what do you think? Unahisi kama labda hii relationship itafika mbali au it's just a stunt? Mimi naona kama relationship it makes sense. Unajua wote wana dreadlocks kwanza, I feel like hiyo italeta picha nzuri kwenye hizi videos za TikTok zinazotengenezwaga hizi edits. Alafu pia wote they do music. Kwa hiyo I feel like, what do you think? Na unahisi kama labda kuna project mpya ambayo itakuja, unajua ya mapenzi, kwa sababu alifanya nyimbo na Ghana, alafu walidate na Ghana, kafanya nyimbo na Ghana, wamedate na Burna Boy. Do you think there is gonna happen something with Burna Boy? And I feel like it's gonna be something good kwa sababu Chloe ana mavoko kama yote. Kama kawaida, mpenzi mtazamaji, leave your comment down below. What do you think? Do you think this is something serious or something casual? I feel like it's both casual and serious on my opinion. Anyways, haya. Story nyingine nayokuletea leo mpenzi mtazamaji inamhusu mtoto wa Jose Chameleone. Kama tunavyojua Chameleone, one of the best artists wa East Africa, he's one of the greats. Yani sauti yake ukisikia tu unajua this is Chameleone's voice, unajua eh? Na muziki wake it's legendary, unajua utaishi hata kabla yeye hajawepo. Lakini sasa hivi recently mtoto wake ameingia social media na kuongea kuhusiana na issue nzima ya mzee wake na kusema kwamba mzee wake ni mlevi ni nini na tabia za ulevi asipoziacha ataishia kufa in 2 years from now, unajua eh? Na hiyo haijaleta picha nzuri mitandaoni kwa sababu Jose Chameleone ali relapse kuna kipindi mpaka akaga ameenda hospitali, kwenye hospitali, sorry, one minute, let me check my details niwape habari kamili. Okay. Yeah, alilazwa kwenye hospitali kule Nairobi, sijui na Kasaro Hospital kama sijakosea. No, yeah, na Uganda, sorry. Alilazwa Uganda, sorry, not Nairobi, I'm sorry. Na alivyolazwa kutokana na ugonjwa wake, he was suffering from liver and pancreatic disorder, unajua eh? Na vitu, unajua watu wengi sana ambao wanakuwa wanaumwa liver ni kutokana na pombe na mambo kama hayo. Sasa wamesema kwamba hiyo aliendaga hospitalini ndio akawa yuko vizuri. Sasa hivi tena inaonekana amerudi tena kwenye his old ways za ulevi. Kwa hiyo pretty much mtoto wake amesolidify kwamba babake he's an alcoholic na asipoacha kunywa pombe na kuabuse pombe atafariki recently and he's not gonna live long. Sasa kumekuwa kuna mixed reactions kwenye social media, unajua eh? Kwa sababu unajua mtu kama msanii, news nyingi zinakuwa zina spread sana social media, lakini ikatokea mwanafamilia yako akaikandia hiyo issue kwamba ndio imetokea, ndio imetokea, all that.
Ni yani ni hicho kitu ambacho akiweza hata kukataliwa, kwa sababu obviously hao ni wasanii, ni wenyewe ni binadamu, wanafanyaga makosa mara kwa mara, ila kama mtu wa familia hajakiongelea hicho kitu, kwa hiyo inapitaga tu kama rumors mara kwa mara. Lakini kama mtoto wako mwenyewe kukuzaa amekuja social media na kuconfirm kwamba baba yangu hiki ndio kitu ambacho anakipitia, inamaanisha kwamba that is what is really going on. Sasa what do you think? Na ukiangalia watu wengi sana wamekuwa wakisema kwamba mtoto huna adabu na kuja social media kuongelea kuhusiana na matatizo ambayo yanaendelea kwenye familia yenu. Unajua hivi ni vitu private. Kama yeye mwenyewe hajatoka na kuongelea kuhusiana na struggle zake ambazo anazipitia, wewe kama nani kuja social media na unajirekodi kuongelea kwamba oh, my dad is going to die nini nini? Na obviously unajua hivi vitu vipo tunavionaga mitaani kwamba kuna watu wengine unaona kabisa mtu anakuwa kuona kwamba mzee wake ni alcoholic na unaonaga addictions nyingi. Kuna watu wengi sana, kuna potential ambazo inabidi wafike, lakini kwa sababu ya addictions ambazo zinatokea hawafikii hizo potential. Na kama tulivyoona kwa upande wa Vanessa Mdee, industry, music industry na mambo mengi sana, yani ina vitu vingi sana, na yeye mwenyewe pia she was an alcoholic at a certain point, ila yeye aliweza kuacha kuwa an alcoholic. Labda kuna pressures nyingi sana za industry ambazo zimetokea mpaka zimempelekea Jose Chameleone kusema kuona kwamba I can't take it na kupeleka focus yake kwenye alcohol. You know, what do you think? Unajua, and I feel like this is very sad kuona kwamba legend kama huyo, hicho kitu ambacho kinaweza kikaja yani kitu ambacho kinaweza kaja kuwa mwisho wake ni addiction ya pombe, unajua eh? Na hivi vitu I feel like they run deep, yani havijatokana tu na mimi nimeamua leo hii kuamka kunywa pombe. Lazima kuna battles ambazo mtu anakuwa anapitia na mambo kama hayo. I feel like haikuwa position ya mtoto kuongelea kuhusiana na issue za mzee wake unless ye mwenyewe baba yake alikuwa willing kukiongelea hicho kitu social media, kwa sababu wasanii wanakuwaga wanaongelea struggle zao ili kuweza kuinspire watu wengine ambao wamepitia hivyo vitu au wanapitia hivyo vitu, jinsi gani ambavyo wenyewe wameweza kuvi overcome. Lakini haikuwa position ya mtoto kuongelea hiyo issue ya mzee wake. Familia nyingi sana zinapitia matatizo, ila na huyo mtoto hakutakiwa kuongea. Yeah, what do you think? You know, acha comment yako hapo chini, leave your comment down below kwenye story zetu, na kila story unaweza ukaipata kwenye Instagram page yetu kama kawaida, TikTok, Facebook, Instagram kwa jina EXL Media na YouTube kwa jina EXL_media. Oh, sorry. Unaweza kutupata kwenye Instagram, TikTok na Facebook at jina EXL Media TZ na YouTube at EXL_media. Na pia vile vile your host unaweza ukanipata kwenye Instagram at ts_emilove. Till next time.